Vipi, karibu sana tuweze kujuzana taarifa mbalimbali. Leo bwana, ni sakata zima la Feisal Salum Feitoto limeweza kuchukua sura mpya tena. Ni bado Feitoto hajarudi kambini, ingawa tangu juzi kumekuwa na taarifa kwamba Feisal Salum Feitoto anarejea kambini kujiunga na wenzake kuendelea na mazoezi na timu yake ya Yanga. Lakini rafiki yake wa karibu kabisa kutoka Zanzibari pia naye juzi wakati akihojiwa alizungumza mengi sana kuhusu Feitoto kwamba yupo Zanzibar, lakini kikubwa ni kwamba bado anaendelea kufanya mazoezi, na alisisitiza kabisa kwamba moyo wa Feitoto haupo Yanga. Ndio maana Feitoto aliamua kuterminate au kuvunja mkataba kwa sheria ya kuwalipa Yanga. Sasa ni zimesalia siku tatu kuweza kutimiza mwezi mmoja tangu kijana Feisal Salum Feitoto awaage wananchi kuwa hatokuwa sehemu ya kikosi chao na kuibua mambo mengi sana sana kwa mashabiki, lakini pia kwa viongozi wa Yanga. Vuta ni kuvute hadi TFF, na mwisho wa siku ikabainika kuwa bado Feitoto ni mchezaji halali na ni mali halali ya timu ya Yanga. Baada ya hapo ilitakiwa ajiunge na wenzake, lakini bado ilikuwa hajajiunga. Taarifa ya leo imearifiwa kuwa CEO wa Yanga amemtumia barua Feisal Salum Feitoto ya kumtaka ajiunge na wenzake, huku wakili wa Feisal Salum Feitoto akisema wameomba marejeo ya hukumu. Kwa hiyo hii ndiyo taarifa kubwa sana leo kwamba CEO wa Yanga amemtumia barua Feitoto ya kumtaka Feitoto aweze kurejea katika kikosi cha Wanajangwani, arejee kambini. Lakini ni wazi ukianza kufuatilia sakata hili tangu siku ya kwanza ambayo Feitoto aliposti hapa akiwaaga mashabiki wa Yanga siku ya tarehe 24 ya mwezi wa 12 mwaka 2022, ambapo aliandika asanteni, umekuwa wakati mzuri sana kuichezea klabu ya Young Africans, klabu yenye historia kubwa na ya kuvutia nchini na Afrika yote. Tumekuwa na nyakati nyingi mchanganyiko, tulifurahi pamoja pale furaha ilipokuja uelekeo wetu, na tulihuzunika pamoja nyakati mbaya zilipotutokea. Nitakumbuka mengi mazuri yaliyotokea pamoja na nitasahau yote mabaya kwa haraka sana. Kila nikiwakumbuka mashabiki wa wananchi, moyo unakuwa mzito kuwaaga. Hivyo hivyo kwa wachezaji wenzangu na viongozi pia, kwa upendo mlionionyesha tukiwa pamoja kwenye shida na raha. Lakini lisilobudi hutendwa au hunenwa. Kwa hiyo leo nasema kwaherini wananchi, ila maisha ndivyo yalivyo, mambo huja na kupita na kuna wakati yanajirudia. Mpaka wakati mwingine tena, kwa heri ya kuonana. Feisal Salum. Afu akamalizia kuweka hashtag ya mbele daima mbele, nyuma mwiko. Lakini baada ya posti hii, baada ya zile vuta ni kuvute kuwa nyingi sana, mashabiki wakihoji nini kinaendelea, Feitoto akawa na posti dili ambazo amelamba, kwa sababu watu walikuwa wanamfuatilia sana. Kwa hiyo endorsement kwake watu waliweza kuwekeza kupitia Feitoto, akapata dili nyingi sana, akawa na posti matangazo. Lakini tarehe 31, ikiwa zimepita siku kadhaa tangu alipoposti ile posti ya kuaga wananchi, akaposti picha zingine akiwa kwenye ndege. Lakini na hii ilikuwa ni taarifa nyingine kwa mashabiki ambao wanamfuatilia, lakini pia wana michezo. Aliandika, alhamdulillah, nimefika salama, tayari kuanza majukumu yangu mapya. Hii ni kana kwamba Feitoto alikuwa amefika sehemu ambako kaondoka Yanga, anaenda kuanza majukumu mapya. Akaandika kwamba na walipokupangia mpango waliokufuru wakufunge au wakuue au wakutoe, wakapanga mipango yao na Mwenyezi Mungu akapanga yake, na Mwenyezi Mungu ndiye Ndiye mbora wa mipango. Sura al hiki kifungu cha kwenye Qur'ani, nisije nikakisoma vibaya hapa, lakini ni tayari alikuwa anawajuza mashabiki kwamba amefika sehemu ambayo itakuwa ndio makazi yake mapya. Kuanzia hapo akaanza kuposti picha akiwa ananolewa, anakula zoezi, anapiga tizi, anapiga jaramba kwa ajili ya kuendelea kujinoa na kujiweka sawa. Lakini pia bado akalamba deals mbalimbali, akawa anaposti picha akiwa anaendelea kula tizi, na mwisho wa siku akaja kuposti kabla hajaposti picha ya Simba, ambapo pia kaibua mambo mengi sana kwamba vipi anaenda Simba, na hii ilikuwa ni kabla ya dirisha dogo la usajili halijafungwa. Aliposti posti ya Maulidi Kitenge ambayo ilikuwa pia imeandikwa maneno ambayo yanasomeka: mcheni Mwenyezi Mungu na semeni maneno yaliyo sawasawa, maisha hayataki uongo uongo, tunyooke. Wengi wakatafsiri kwamba hii posti moja kwa moja inawalenga viongozi wa Yanga kwamba waache uongo, maisha hayataki uongo uongo, tunyooke, kwamba kuna kitu ambacho huenda kinafichwa pale Jangwani kuhusiana na Yanga pamoja na Feisal Salum Feitoto. Lakini akaandika hapa yeye mwenyewe Feitoto kwamba yeye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi katika siku sita, kisha akakaa vyema juu ya enzi, anayajua yanayoingia katika ardhi na yanayotoka humo, na yanayoteremka kutoka mbinguni na yanayopanda humo, naye yu pamoja nanyi popote mlipo, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuyaona mnayoyatenda yote. Alafu chini akaandika mfalme wa mbingu na ardhi, akaandika ufalme wa mbingu na ardhi ni wake na mambo yote yanarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu, akamalizia hivyo. Kwa hiyo baada ya kuandika hapo, posti yake ya mwisho kabisa ambayo ukiangalia ameiposti ni ina siku 7. Tangu hapo hajaposti tena kitu kingine chochote mpaka leo hii kumeibuka hizo taarifa za kwamba CEO wa Yanga amemwandikia barua ya kumtaka Feitoto arudi na kujiunga na wenzake waendelee na mazoezi. Feitoto aliposti picha, ni video ya Simba akitembea na kuacha mashabiki wakiwa na maswali mengi sana. Lakini haya yote yanafanyika kama bado ni mchezaji wa Yanga, ilitakiwa aweze kuzungumza na kuomba radhi mashabiki au kufuta vitu ambavyo alikuwa ameviposti vikiashiria wazi ni kwamba haitaki tena kurejea Jangwani, lakini bado hajafanya hivyo. Na hii inatupa tafsiri nyingine ya kile ambacho rafiki yake wa karibu kabisa ambaye amehojiwa juzi amezungumza na kusema ya kwamba Feitoto hana mapenzi tena na Yanga. Tusubirie tuone nini kitajiri, barua katumiwa. Je, atarejea mazoezini au bado msimamo wake uko pale pale, hahitaji tena kurudi Jangwani? Tuachie maoni yako, lakini ni kusiku kwa habari nyingine nyingi. Je, atajibu barua hiyo? Atakuja kujiunga na wenzake? Yote tutakujuza hapa.